Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Lulu Elizabeth Michael. Mange Kimambi bwana, jana niliweza kukuletea story kwamba bwana, uhakika kabisa Elizabeth Michael ana ujauzito, na Mange Kimambi hilo swala ishaga tuambia toka zamani tu kwamba Elizabeth Michael ana ujauzito. So nadhani toka Mange Kimambi atuambie sasa hivi mimba itakuwa ni kubwa tu, takriban miezi 5-6, au sio? Kwa hiyo huyu mdada ana ujauzito na sasa hivi hapa kuna video ambayo Mange Kimambi bwana ameweza kuileta na ameposti kwenye app yake huko. Na jana pia nikaweza tena kuwapatia habari ya Jacqueline Wolper ambapo Mange Kimambi anasema amepata uthibitisho kabisa kutoka katika hospitali ya Aga Khan kwamba bwana mtoto wa Wolper ni wa kike na jina lake ni P, linaanzia P, lakini hakupata kujua kwamba hiyo P kirefu chake ni nini. Lakini watu wakaanza kubuni pale kwamba litakuwa labda Priska, wengine Precious, wengine sijui nini, au sio? Kwa sababu hata mtoto wake wa kwanza pia Jacqueline Wolper anaitwa Pasco. Kwa hiyo huyo pia na yeye labda atakuwa Patricia au Priska au kichochote kile, au sio? Lakini kianzia na P. Kwa sasa hivi kuna video tena hapa nyingine ambayo Mange Kimambi kaweza kuposti ya Lulu ambayo inamuonesha Lulu akiwa na mtoto wake, alafu mimba bwana kumbe ni kubwa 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 sana. So kwa vile hatuwezi tukachukua huku video kuwapatia hapa, nadhani tu niwasomee maoni ya watu, lakini mimba ni kubwa sana ambayo Lulu anayo. Kwa hiyo tunaweza tukaona kabisa hapo kwamba bwana muda si mrefu Lulu kumbe anaweza naye akajifungua. Hii mimba kama haina miezi 7 itakuwa na miezi 8. Unaona bwana. So watu wengi sana wamezungumzia kuhusu Lulu kumbemenda mtoto kwamba bwana mtoto wake huyo ni kama vile anambemenda kwa sababu mtoto ndo kwanza hata kutembea bado hajakaza vizuri. Tayari mama na ujauzito mwingine. Kwa hiyo huyu mtoto manake Lulu amepata hii mimba, mtoto huyu ana let's say labda ana mwaka mmoja, au sio? Kwa hiyo manake kitaalamu hiyo watu wanasema amemuaisha sana mtoto. Amewaisha sana kupata mtoto wakati bado kulikuwa na mtoto mchanga. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana mdogo wangu Lulu. Anasema kwamba akitoka huyo ongeza mpaka wakutoshe. Anasema kwamba ukilaliza kaa chini, kwamba ukimaliza kaa chini ule maisha sasa. Okay. Kwamba sasa hivi Lulu inabidi tu azae vyovyote awezavyo. Anasema kwamba na akimaliza huyo azae mwingine tena, akimaliza tena azae tena mwingine mpaka atakapochoka, basi akae chini yale maisha. Kwa sababu kwamba kama ana mimba kweli basi abarikiwe. Mwingine akaja akasema yani hapo ndo ninapo wachokaga hawa mastaa. Anasema nini maana ya ustaa? Je, ni kubeba watoto kwamba je, ustaa ni kubemenda watoto? Anasema watu wanafanya mapenzi wakimaliza tu siku 40. Anasema ni dozi asubuhi, mchana na jioni. Na hatubemendi kwamba na hatupendi kutumia kinga wakati kinga zipo. Anasema star mzima mwanao ana miezi, hajaandika hapo chochote kwamba sijui ana miezi mingapi, bado nabeba mimba. Anasema ushenzi mtupu. Anasema kuzaa zaa ila sio kwa miezi 8 mpaka 9 wabeba mimba nyingine tena. Anasema hawa watumishi wanawaambia wazae kwamba hawa watumishi wanaambiwa wazae baada ya miaka 3. Anasema kwamba tena sitaki kusikia bahati mbaya. Anasema kwamba wewe unaruhusu kufanya mapenzi bila kinga alafu then unakuja kuanza kushangaa kupata mimba. Anasema makasiriko. Anasema sina makasiriko, zaeni, lakini sasa sio kwa kubemenda watoto, msubiri mpaka wakati sahihi ufike ndio upate mimba nyingine tena. Huyu akaja akasema kwamba ukiacha kulia, ukiachilia mbali na ustaa, kila mtu ana maisha yake na mipango yake, huwezi mpangia mtu. Anasema kwa hiyo kama kwamba huwezi kumpangia mtu, kwa hiyo kama alafu ni mke wa ndoa kabisa, acha zae kwa raha zake. Alafu kwani ustaa ndo nini? Watu wanaishi nao jamani.
Kwamba watu wanaishi maisha yao jamani, nje kabisa na ustaa ambao unamuona nao. Anasema kwamba je, alikuomba umsaidie kulea mtoto wake hata mmoja? Si hamuna. So kinachokuuma wewe ni nini? Kwa sababu kwamba hakuna kitu kama anasema kwamba hakuna kitu kama kubemenda, hebu we tulia. Kwa hiyo ukiwa stando hutakiwi kuwa na maisha yake, au hutakiwi kuwa na maisha yako. Anasema what if alijipangia zae haraka haraka apumzike. Anasema punguzeni uswahili bwana, we hela wanazo za kuwalea watoto wao, shida nini sasa? Anasema kwamba kujibanabana, wacha wazae. Tayari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba nimewaza tu hapa Majei anatoka kwa huyu hapa ameandika kidogo vitu visivyoruhusiwa kwenda hewani, kwa sababu kwamba imebaki miezi miwili tu hapo, kwa sababu kwamba kwani mtu aliyejifungua kwa operation anatakiwa akae muda gani jamani ili kushika mimba nyingine tena? Kwa sababu Lulu alijifungua kwa operation. Huyu akaja akasema daktari aliniambia kwa afya nzuri mpaka mwaka asubiri ndo abebe nyingine, kwa sababu kwamba akae mwaka. Huyu akaja akasema akae hata miaka 3, kwa sababu kuanzia mwaka mmoja na nusu, lakini sizidi miaka 5. Mwingine akaja akasema kwa hiyo sura ya G ndo umeikosa kabisa wewe Mange Kimambi. Yeye akaja akasema ni kweli bwana, kumbe ni kubwa sana, kwa sababu kwamba hongera zake watoto ni baraka za kesho akusaidie. Mwingine akaja akasema kwamba imagine Mange, kwamba jamani Mange Kimambi tunaomba sura ya mtoto wa Lulu. Kwa sababu kwamba ila Mungu huyu bwana anajua kuumba watu bwana. Kipindi fulani hivi aliwahi kuulizwa na fani wake kuhusu kuongeza mtoto mwingine. We anasema kwamba kinavyojuaga kujibu sasa, kikasema bado sana. Nyenye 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 kibao. Anasema sasa kiko wapi? Kumbe hata family planning hajui. Anasema kwamba ingekuwa mwingine na vile anapojifanyaga mshauri mkuu wa malezi. Anasema kwamba ungesikia oh, watoto wapeane space ili uweze kuwalea vizuri, bla bla nyingi. Elizabeth Michael bwana, sema kimaumana maiwange. So hapo anamcheka Elizabeth kwamba anajifanyage mshauri wa kulea, lakini yeye ndo amemshinda.